Mke wangu,
Mume wangu,
nini nakusumbua?
nahisi kama vizunguzungu tu,
Twende basi hospitalini. Si kichwa kinakuma pia?
vitaisha tu. Mume wangu,
Mami?
nina mimba.
Eh?
Ndio,
Acha kunitania mke wangu. Acha kunitania.
mimi ni mjamzito.
Oh, nimefikiriwa. Nimefikiriwa sasa na mimi. God, thank you God. Mkubwa. Nashukuru sana Oshiro. Mami, twende basi nyumbani kwetu. Kumetokea shida kubwa sana pale kazini ambayo inanipa muda wa kutosha kuelezea, lakini wameona bora kwanza nisimamishe kazi ili waendelee kufanya utafiti wao vizuri. Sihusiki kwa chochote mke wangu, sihusiki mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni drama tu zimetendeka ili waniingize mimi hatarini, ila mimi sihusiki.
Kwani kumetokea nini?
Eh? Alo?
Chingi, ni mimi Sara. Ningependa kufahamisha kama na mimba yako. Fanya wepesi ulete ID yako tukaandikishe vyeti ili nipate ultrasound access.
We malaya, umetumwa? Haushi kuning'ang'ania kwa nini mpuzi mkubwa?
Kwa sababu nakupenda. Na kwa sasa mimi ni mama halisi wa mwanao wa pekee. Hiyo ni taarifa nakupa, ipokee kwa shangwe nyingi, Mr. Ching.
Alo,
Halo mama mtoto wangu. Natumaini asubuhi ni njema huko.
Amo, sitakuniite hata mwezi mzima na kuomba, na usirudi tena kuniita mama watoto wako.
Na uwezaji we hali mimi nitakuwa baba ambaye sijelewi mbele mwanangu. Just nitakuwapigia tu simu nijue mnaendeleaje.
Sitakunipigia, nimekataa, umenisaidia tayari.
Sidhani kama itawezekana.
Mjinga we. Unaweza kuwa na mimba yangu mimi?
Labda nikwambie kitu usichokijua Mr. Ching mpenzi. Unakumbuka siku ile ulikuwa bana rafiki yako Amo?
Kuja nyumbani kwangu kunipikia chakula mimi. Mimi nipikie chakula? Ni chakula gani Sara atanipikia mimi? Chakula gani? Chakula gani Sara kinachozidi cha mke wangu Joy? Joy ni number one kupika chakula ambacho roho yangu inataka mimi. Eti Sara, Sara, Sara chakula. Mimi sili chakula tena ya Sara. Hata kwa mara moja mimi sili chakula yake tena. Joy ni mwanamke mmoja katika hii dunia yote kupika chakula ambacho roho yangu inataka mimi. Sivyo bwana?
Ukarudisha nyumbani kwako, ulikuwa umelewa sana, uko hoi, hata fahamu ulikuwa umepoteza. Vyote vilivyoendelea pale hukujua chochote. Sio unataka kujua vipi mimba yako ilipatikana kwenye tumbo langu, si ndio? Siku hiyo Amo kakufikisha nyumbani, nikakuchukua nikakupeleka chumbani kwako mdogo mdogo ukiwa ufahamu chochote. Nikakulaza kama kawaida yangu, nilichokuwa nataka kitendeke nikakifanya.
Sara, njoo kidogo mara moja.
Hujui la kuingia wala la kutoka. Kwa kweli siku hiyo nimeenjoy sana. Hata mimba nimeanza kuhisi hapo hapo, sijatoka nyumbani kwako. Najua inakushtua sana, lakini usinilaumu kwa chochote, kwa sababu hayo yote nilikuwa sina nia nayo. Mke wako huyo huyo Joy kanileta nyumbani kwako, na mimi nikakuona mwanaume shababi, nikakupenda. Sasa utajiulizaje maswali ya mimi kuwa na mimba yako? Haujawa na majibu. Amo kanipa deal na mimi nikampa deal. Deal kwa deal. Ukitaka marefu nitakupa tukionana. Ulipojizingua usingizini, mpira ulikuwa tayari wavuni.
Espèce d'enfoiré.
Mr. Ching, mimi sio mtu wa kuongopa sana kivile, kwa sababu sioni manufaa yoyote yale ndani yake. Nimekuita hapa kuja kufahamisha kwamba vipimo mmepima hapa leo asubuhi na Sara ukaambiwa positive, sio kweli. Yule hana mimba.
Sasa kwa nini umetoa majibu kama yale?
Nimefanya vile kwa kumridhisha tu, maana alinililia sana na pesa nyingi akanipa. Nikazikataa na kumkubalia kwa kumridhisha tu. Nikaamua kumzuga kivile, ila ukweli chini ya yote ni huu: Sara ana mimba. Ni rahisi sana mtu mwenye uwezo kama wewe kifedha, mwanamke wowote ule kukufanyia maigizo ili akufaidi. Listen to me, Ching. Alikuwa na mpango wa kupiga pesa fulani, kwa hiyo akaamua kutengenezea mpango wake mazingira. Ndio maana asubuhi nimekuambia urudi hapa mwenyewe.
Kwa hiyo inabidi uzidishe umakini wako Bwana Ching.
Unafuta nini hapa Amo? Kama ni mume wangu hayupo.
Oh, usiogope sana mrembo wa asili. Naweza kuwa namfuata Chingi. Nikimkosa yeye, takufuata wewe. Nikikukosa wewe, tamfuata hata mwanangu.
Sitaki kunifuata, nishakwambia. Kaa mbali na maisha yangu. Kwa nini unaendelea kunifuatilia na sina issue yoyote na wewe? Kila kitu tumekimaliza, ili unaendelea kunifuatilia. Unataka nini lakini?
Oh, mrembo. Ni jana tu hapo umesahau. Umesahau msaada wangu wote kwako. Ah, sio hata msaada. Nimelifanya kwa mapenzi yangu mwenyewe. Kwa hiyo wewe ndio unanisaidia kunilindia mwanangu mtarajiwa.
Amo, linda heshima yako na usirudi tena kuhisi na kuzani kwamba mimi nina mtoto wako. Toka nyumbani kwangu.
Yaani kisa mapenzi ndo leo unafanyiwa hivi? Kisa upendo ndo leo unambulia maumivu? Ningefanya nini ukaona kwamba niliwahi kukupenda Joy? Au ningetengeneza gazeti gani ili kila mwenye kusoma atambue nilivyoteseka na mapenzi juu yako? Najua hauishi sababu siku zote za kuninyima nafasi Joy. Hebu nifungulie moyo wako japo na mimi nione furaha mwenzio.
Nishakwambia mimi bado mwanafunzi, usikie. Mapenzi na masomo ni vichange. Niwe mtu gani mimi? Alafu huku kote ulikosa mwanamke mpaka mimi tu.
Sidhani kwamba ni kila kitu ndio moyo unapenda Joy. Hasa kwenye swala la mapenzi una chaguo lake. Na mimi nishakuchagua wewe.
Na mimi sikuchagua wewe.
Joy. Joy.
Kutokujua kwako kazi sidhani kama ndio itakataza kutumika pale kazini kwetu. Nitakufunza na utaweza. Kikubwa tu elimu haiozi, bado uko nayo kichwani kwako.
Da, ndugu yangu, tafurahi sana kunitoa katika hii hali. Yaani nahisi kama nimeanzisha jehanamu.
Usijali Amo, nikipata na umepata pia. Wewe andaa tu hizo document ili nikirudi nizipeleke huko. Amo, mara nyingi nikiwaga hapa na mwanangu mtoto anapita. Anaishi wapi?
Huyu
Ndio.
anaishi hapo jirani.
We! Sio mtoto anikushaga moyo sana, sikufiche. Kila nikimwona sina hali. Leo lazima nimuongeleshe.
Kwa nini mpaka leo unanionea Joy? Kwa nini?
Siwezi nikakukaribisha wewe. Kwa sasa hapa ni kwako. Ila kwa sababu mimi ndo mama mwenye nyumba, ni jukumu langu kukaribisha unapoingia kwako. Nasema welcome Mr. Ching, the handsome boy. Nimenusa na kuhisi kwamba leo utakuja hapa. Maana mwanao alikuwa anacheza cheza sana tumboni, anakuhitaji. Hakuna mwanamke mwenye mapenzi ya dhati kwako kama mimi. Vile vile hakuna mwanamke utakayekutana naye duniani kote mwaminifu kama Sara.
Wanakuambia siku zote mbaya wako sio jirani, ni yule unaishi naye, unala naye, hata damu ikibidi unashare naye. Imeniumiza sana kuona Joy anajituma kupa mimba ambayo husiki nayo, wakati muhusika bado yuko hai, na tendo la kumpa mimba ile limefanyika hapa nyumbani kwangu.
Najua kilichokuvutia kwa Chingi mpaka leo hii ilikuwa ni pesa. Kitu roho ya mwanamke inataka kabla ya utu. Nimekukosa kwenye maisha yangu vile vile kisa uwezo wangu mdogo. Ukasahau kwamba upendo wangu utabaki kuwa ule ule. Sijaona mwanamke kama wewe kwenye dunia, Joy.
Jamais. Je ndi umugore w'umugenzi wawe na unapaswa kuliheshimu hilo. Siwezi kuwa na wewe hata siku moja, tambua.
Okay. Ikiwa ndivyo umeamua, nataka unipe mtoto wangu hata akiwa mbichi hivyo hivyo. Si wa Chingi, la sivyo nitakupoteza kwenye hii nyumba tukukose sote.
Ina maana hapa nasimama kama refa wao. Listen to me, Mr. Chenge. Usijisumbue kurudi kwako kulea mimba ambayo sio ya kwako, wakati mwanao halisi yuko hapa. Joy amekusaliti, amezini na rafiki yako ili kupata ile mimba. Unataka kujua ni rafiki yako yupi? Mwingine sio zaidi ya rafiki yako Amo, zaidi ya rafiki yako Amo.
Unampeleka pia mke wangu?
Sina shida na mke wako. Nampeleka mwanangu ambaye yuko tumboni kwake.
Inakuwa nini sasa? My wife. My wife. My wife. Hapa ni John mshenzi. Wewe mjui.
Mungu, naomba nisamehe, usifanye chochote.
Umefanya nini Joy?
Naomba nisamehe. Please, naomba nisamehe.
Nikusamee nini umenikosea?
Please, naomba nisamehe. Nisamehe please.
Nakuuliza umenikosea nini?
Okay. Acha nikwambie. Baada ya kuona ile video na kugundua tu cha kupangia na sala, nimepatwa na woga mwingi sana kurudi nyumbani kwangu. Ikabidi naenda kutafuta mimba iwe sababu ya kutuliza hasira zako kwangu.
Ha? Ukafanya nini?
Nikapata mimba.
Ukapata mimba? Ukapata mimba nani?
Ya nisamehe.
I don't need your tears. I don't care for promises. All I need is you out of my life. I'm suffocating.
Nisamehe Jingi.
Can't you see? I'm done with these lies and sipping the poison. You free, 'cause you don't need me. So I'll set you free. There's a long road ahead, but I'll find a way. I guess it's over now. The curtains fell good night. Now every good story needs its ending. It's not that I want to watch you leave, but it's all ending now. I have to let you go. I hope you find what you're looking for. I hope he makes you happy the way you need. No, I won't look back, no, can't look back, we're done. This is the end, at least it all was fun. I guess it's over now. The curtains fell good night. Now every good story needs its ending. It's not that I want to.
Siku ile nimeona kifo kina thamani kubwa mbele ya uhai. Sikutamani wala kupendelea kitu chochote kile kilumbwa na Mungu zaidi ya kaburi. Ila kitu kimoja nisingetendea moyo wangu haki ni pale ambapo ningechukua maamuzi ya kujiondoa duniani bila kukuona we mwanangu. Ulibaki kiumbe pekee duniani ambacho nilitamani kukiona licha ya majeraha na maumivu makali ya moyo nilivyopewa kwenye upatikanaji wako.
Papa, acha kulia, unanipa uchungu pia. Papa, ina maana sasa wewe sio babangu.
Mwanangu,
Papa,
najua sasa hivi una akili ya kuchanganua hili na lile. Yote namaliza kuambia hapa yasikufanye ukatengeneza hisia mpya maisha yako ya sasa na baadaye. Ni kwa sababu siku zote unaniuliza wapi mama yupo, na leo nikaamua kupa story yote mpaka hapo tunapofikia. Jaden, wewe ni wa kiume, kuna vitu unatakiwa kufocus sana navyo kutoka kwangu ili maisha yako iwe yenye ubora na thamani kubwa. Kesho hudumie familia yako vyema pia, na sio hayo ya kudisturb akili yako. Na kwa disia fanya kama movie, lakini tambua hayo unayoyaishi ndo maisha yako halisi maishani.
yote umeniambia nimesikia, ila sijajua wapi mamangu aliishia baada ya kunizaa. Niambie basi wapi alipo.
Mama, baba, baada ya mamako kunisaliti vile na kukuwa na mimba yako, ilinipa maumivu sana mpaka nikakosa maarifa kufanya kwa muda ule, maana nilikuwa nampenda sana bila kuheshimu mipaka. Nilifanya kama namsamehe huku nikisubiri tu ajifungue. Si. Okay. Siku alipokwenda kukuzaa wewe, ndo siku niliamua kumnyonga hospitalini kwenye kitanda cha uzazi na kumuua. Sikuona maana yake tena kwangu na duniani baada ya kujifungua kiumbe kisichokuwa na hatia. Na ndo wewe. Na wala sikuhofia hukumu yako ya kesho kwangu kwa ajili ya mama yako. Mpaka hapa sababu zangu zote za ndani ya mkasa huu umezisikia? Kwa hiyo sidhani kama una maana sana kuniuliza ama kunihukumu kwa lolote lile maishani. Utakachotambua na kupenda sana, na nipo tayari kupambana kwa kila hali kwa ajili yako, mradi nikuone ukiwa mwenye furaha siku zote. Baba yangu, mimi ni baba yako, hakuna baba mwingine hapa chini ya jua zaidi yangu. I'm so sorry. I'm sorry.
To let you go. I hope you find what you're looking for. I hope he makes you happy the way you need. No, I won't look back, no, can't look back, we're done. This is the end, at least it all was fun. I guess it's over now. The curtains fell, good night. Now every good story needs its ending. It's not that I want to watch you leave, but it's all ending now. I have to let you go. No, I won't forget the time we spent. There are memories I'll always remember. I guess it's over now. The